Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana, tunamuona mshikaji anaenda kwa jina la Maki bwana. Sasa unaambiwa mshikaji anapenda mademu kinoma noma, yani ni kwamba yeye kila siku anabadilisha mademu hadi sio poa bwana. Na leo hii alikuwa amekuja na demu mpya hapa, na uweze amini kwamba mshikaji anaishi na huyu mdogo wake anaenda kwa jina la Ebube bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamtambulisha hapa Ebube, lakini huyu bidada alikuwa na mambo mengi bwana, kama amempita pale Ebube na moja kwa moja kama mfanyeje, ameingia zake ndani bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akawa anafly, lakini Ebube akasema una fly nini? Hasa nimefly kwa sababu gani? Nimekuletea wifi yako mpya bwana. Naona kabisa umenuna hata kuenjoy mdogo wangu. Shida nini? Wifi yako huyo yuko vizuri, si ndio? Lakini yeye Ebube huwezi amini kwamba yeye hakumpenda bidada hata kidogo bwana, na amekuwa haipendi tabia ya mshikaji hata kidogo ya kuweza kubadilisha badilisha wanawake. Leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, ni kwamba hii tabia Ebube haipendi hata kidogo bwana. Kana mwambia kaka, si bora tu utafute mwanamke mmoja ambaye utatengeneza naye familia kuliko kila siku unaita mwanamke huyu mwanamke huyu bwana. Mimi nimechoka bwana hizi habari za kila siku unanitambulisha wifi mpya bwana. Hebu tafuta mwanamke mmoja ambaye utakuwa naye na utatulia naye bwana. Ni kwa mshikaji kana mcheka pale Ebube na moja kwa moja kana ingiza begi la yule nani yule bidada anaenda kwa jina Tamara. Lakini bwana anasema mambo gani haya? Yaani blaza kila siku wanawake, kila siku wanawake. Wanawake wenyewe analeta sijui wanawake wa wapi huku. Yaani wanawake hawaeleweki kabisa yani. Si bora angeniambia mimi niweze kumtafutia mwanamke ambaye utakuwa naye kwenye maisha yake yote. Sasa huyu subiri bwana, kwamba huyu mwanamke wake huyu akai hata kidogo ndani, lazima nimfundishe adabu. Aisee, unaambia Ebube aliapa kuwa huyu mwanamke lazima fanyeje? Lazima mfundishe adabu bwana. Sasa basi bwana, tunaona ni time fulani hivi tunamuona bidada Amara hapa akawa anaongea zake na simu, lakini huwezi amini kwamba wakati huo tunamuona mshikaji hapa akiwa na Ebube bwana, alikuwa ameandaa zao msosi hapa, lakini mshikaji ndio hivyo, ni kwamba kama amemstopisha Ebube kuwa asiweze kula msosi ili wamsubirie bidada Amara aweze kumaliza kuongea na simu ndio apige msosi bwana. Na hichi kilikuwa kinamuuma Ebube hadi sio poa bwana. Sasa mshikaji sasa, subiri tu kidogo mdogo wangu, sijali, anamalizia tu kuongea na simu. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube ilibidi afanye aweze kumsikiliza kakake, maana ndio hivyo, ni kwamba mwisho wa siku kakake ndio mwenye maamuzi humu ndani bwana. Sasa na alikuwa anamwambia kuwa Ebube, usiwe na wasiwasi bwana, ni kwamba huyu ni mwanamke mzuri na mimi nakuahidi kwamba huyu ndio mwanamke ambaye nitamuoa bwana. Maana ni mwanamke mwenye tabia nzuri na ni mfanya biashara pia. Ebube akamwambia ni mfanya biashara? Mshikaji akasema ndio, huyu ni mfanya biashara bwana. Unapoona hapo anaongea na simu ni kwamba anaongea na simu za kazi. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube ilibidi atulie zake bwana. Na siku iliyofuata tunamuona bidada Amara hapa alikuwa anamwashia moto mshikaji kinoma noma bwana, na alikuwa anadai kuwa anataka afanyeje, anataka atoke bwana. Kwa moja kwa moja alikuwa anamhitaji mshikaji aweze kufanya aweze kumsindikiza huko anakoenda bwana. Sasa ni kwa mshikaji akasema hamna shida, mimi nakusindikiza, lakini sasa itakiwa utulie mke wangu, utaenda hata kesho asubuhi, kwani shida iko wapi eh? Yaani wewe muda wote kazi, muda wote kazi. Hebu subiri bwana, huu muda wa kupumzika, inabidi tuweze kupumzika mpenzi wangu. Tupumzike kivipi bwana eh? Wewe uone wananipigia simu za kazi, inabidi niweze kwenda kazini. Kwa hiyo hutaki nifanye kazi, ndio umeshaanza kunibana mapema, hutaki mimi nifanye kazi. Mimi ni mfanya biashara bwana inabidi uende ukanisindikize. Hebu inuka Maki, tuende ukanisindikize mimi niende nikafanye biashara bwana. Sasa unaambia bidada ni mfanya biashara bwana, kwa muda wote anataka fanyaje? Aga anafanya biashara. Wakati huo moja kwa moja Ebube akana anachungulia. Mshika akasema basi hamna shida, ngoja niende nikafanye nikajiandae ili nije nifanyeje, nikakusindikize bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba kawa ametoka zao pale, lakini Ebube uweze amini bwana, kwa sababu kudadiki zake wanampelekesha pelekesha kakaangu. Sasa subiri nimfundishe adabu bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube kama amefika hapa kama amechukua funguo za gari na kama ametoka bwana. Sasa na mshikaji alipotoka kujiandaa huku moja kwa moja akawa anafanya anatafuta funguo bwana, ili aweze kutoka na bidada bwana, lakini alitafuta funguo ni kwamba funguo zilikuwa zionekani hata kidogo bwana. Kana nauliza funguo sizioni bwana, na niziweka hapa sasa, sijui nani tena aliyechukua hizi funguo jamani. Bidada akasema hiyo ni tabia yako, hiyo ni plani yako kabisa, haiwezekani bwana. Eti mimi kisa nataka unisindikize ndio unasema funguo hazionekani. Sasa kweli mimi funguo sizioni bwana. Aise basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumuita Ebube. Akamwambia Ebube, Ebube moja kwa moja akatimba hapa. Mshikaji akamwambia Ebube, funguo zangu sizioni, ziko wapi? Nilikuwa nimeweka hapa funguo zangu. Ebube akasema mimi funguo sijaziona kaka. Wewe ndio unayefanya usafi humu ndani, unafikiri funguo zitakuwa ziko wapi? Lakini Ebube akamwambia kaka, mimi nishakwambia funguo sijaziona bwana. Kwa nini unanilazimisha niseme nimeziona funguo wakati sijaziona? Mimi sijaziona funguo bwana. Na kwanza usiku saizi unataka utoke uende wapi? Wewe huoni kama ni muda wa kupumzika huu? Mshikaji akasema nataka nimsindikize wifi yako hapa. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akana endelea kutafuta nini? Akana endelea kutafuta funguo bwana. Lakini ndio ni kwamba funguo ameficha nani? Ameficha Ebube bwana. Ebube akasema unaweza kukuta unatafuta funguo kumbe kuna mtu ameficha hapa, ngoja nimpige tero. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akana fanya jana anampiga tero bidada hapa. Na akana dai kuwa bidada ndiye aliweza kufanya, ndiye aliweza kuficha funguo bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akana muangalia Ebube, mambo gani haya? Asa ni kwamba bidada ajisikia vibaya kinoma noma sana, akadogo kako akasikia akanipenda. Yaani toka siku ile nimefika hapa naona kabisa akanipendi pendi, akasema huyo ni mtoto bwana, hebu achana naye. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa kama ametulia zake na akana endelea kufanya zake kazi. Lakini huwezi amini, ghafla ni kwamba bidada akawa ameona kitu. Akasema nani mwenye yupo hapo? Nani mwenye yuko hapo? Na alikuwa ni usiku wa manane bwana, kwa bidada akaanza kuogopa. Hebu ondoka hapo wewe nani? Unanitisha tisha. Hebu jitokeze. Akawa tu anasikia sauti, nataka damu, nataka damu yako, nataka damu yako. Akasema wewe nani unataka damu yangu? Damu yangu ya kazi gani? Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anamuita Maki bwana, ilibidi moja kwa moja asimame pale. Mara yeye akashangaa kitu kinacheza hapa, unaambia bidada ni muoga kinoma noma, alipiga kelele, jamani, mzimu mzimu. Aisee alipiga kelele, mshikaji kama amekuja, shida nini? Akasema mzimu mzimu Maki, nimeona kabisa umetikisa kitu hapa. Mshikaji akasema mzimu mzimu Wapi? Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Ebube. Akasema wewe nini kinachoendelea? Mbona nasikia kelele huko? Kuna nini? Aise bidada anasema mzimu. Kuna mzimu humu ndani mume wangu. Kuna mzimu wetu unataka damu yangu. Mshikaji akasema hebu kaa hapo tulia. Sasa nimeuona mzimu bwana, mimi siwezi nikatulia. Sasa ni kwa bidada alitoka nduki hadi sio poa bwana. Sasa mshikaji anashangaa mzimu tena umetokea wapi humu ndani jamani? Sasa mshikaji haelewelewi. Ilibidi afanye jaweze kupiga telo. Labda kweli kuna mzimu, lakini huwezi amini kwamba ulikuwa sio mzimu bwana, alikuwa ni Ebube. Alikuwa anamzingua nani? Anamzingua huyu bidada. Basi bwana tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona bidada hapa akametulia zake na alikuwa anapata vitu fulani hivi amazing kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba kama ameitwa na mshikaji na kama ameweka pale chai yake bwana. Sasa ili aenda akafanyeje? Aenda akamsikilize nani? Aenda akamsikilize mshikaji bwana. Sasa noma sana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada alivyotoka tu uweze amini ni kwamba alitimba nani? Alitimba Ebube pale na nini? Na chumvi bwana, kama mwagia kwenye nini? Kwenye kile kinywaji cha bidada. Na moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ameondoka zake bwana. Sasa wakati moja kwa moja tunamuona bidada akawa ametoka kumsikiliza mshikaji na moja kwa moja kama mfanya ameweza kurudi bwana. Kama amechukua ile chai bila kujua ile chai mwagiwa chumvi bwana. Ile anakunywa tu, asiweze amini kwa bidada alitema ile chai akasema chumvi, nani aliyeweka chumvi humu wasee? Ni kwa bidada alipiga kelele. Mshikaji akamkuja, nini shida nini? Akasema mna chumvi, mna chumvi maki humu ndani. Yaani humu ndani mwako nimekwambia mna mizimu. Kuna mtu ananichukia mimi humu ndani bwana. Mshikaji akasema kivipi sasa? Yaani chai umeandaa mwenyewe afu unasema ina chumvi kivipi? Sasa chai ina chumvi, wewe onja uone. Onja uone bwana. Yaani nimekuja tu kukusikiliza huko na unashangaa chai ina chumvi. Basi moja kwa moja kwa mshikaji ibidi achukue ile chai aweze kufanya aweze kuonja bwana. Sasa ni kweli ile chai ilikuwepo na nini? Ilikuwa na chumvi bwana. Sasa akasema unaona sasa? Unaona? Hiyo chai mimi nimeipika vizuri bwana, lakini nashangaa ina chumvi. Kuna mtu ananichukia mimi humu ndani na ananifanyia hivyo visa vyote. Mimi najua tu labda atakuwa ni mdogo wako. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mdogo wangu amelala tena muda mrefu, asingeweza kufanyia kitu cha namna hii. Na hana tabia hizo mdogo wangu bwana. Utakuwa ni mwenyewe umekosea kupika. Akasema hapana, mimi nimepika chai nzuri kabisa, mdogo wako ndiye atakuwa amefanya hivi. Mimi na uhakika kabisa yule mdogo wako ananichukia. Nishakwambia kwa yule mdogo wako toka tu nafika siku ya kwanza, nilikuwa naona kabisa ananichukia. Akasema hapana bwana, usimuongelee hivyo mdogo wangu. Nilikuwa mdogo wangu mimi ana roho nzuri na tabia nzuri, asingefanya kitendo cha namna hiyo. Hebu twende tukamwangalie chumbani kwake kule. Mimi nakwambia amelala. Sasa twende tukamwangalia atakuwa amelala wapi? Aise basi moja kwa moja ilibidi waje wapi? Waje kwenye chumba cha nani? Cha Ebube waje kumwangalia bwana. Aise lakini uweze amini wanafika hapa anashangaa Ebube ampiga zake usingizi, yani kwamba ni mtu wa juzi huko. Aise ni kwa mshikaji akamwambia unaona sasa mdogo wangu mimi amelala bwana, na nilikwambia kwa mdogo wangu aweza kufanya kitendo cha namna hiyo. Ni vile tu labda wewe una mawenge mawenge yako ndio yanayokupelekea uweze kuona makengeza huko. Aise ni kwa bidada aliondoka zake kwa hasira bwana, maana ndivyo aliona mshikaji amuelewi hata kidogo bwana. Sasa uweze amini kwa mshikaji ilibidi afanye amfuate bidada bwana. Ebube kwa amefunua macho kwa sababu kuna deki zake huyu lazima atoke yani. Yani kwa hichi nilichomfanyia akiendelea kukaa yeye ni mbabe kuna deki zake, na bado ndaendelea kumfanyia vitu vya ajabu huyu mpaka akome. Anakuja kuja tu kwenye nyumba za watu eti sijui nini nyoko nyoko, yeye mfanya biashara, mfanya biashara bwege nini wewe kudadiki zako wewe. Aisee naambia Ebube ni njunje kinoma noma bwana. Sasa uweze amini kwa wakati huo moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa amesikia kelele akasema he, tayari kanaondoka kama mtu huko. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ameamka pale kwenda kushuhudia bidada anavyoondoka. Sasa uweze amini kwa bidada kama amebeba begi yake huyo anaondoka zake. Mshika sasa, jamani mpenzi wangu vipi? Mbona unaondoka tu ghafla? Akasema wewe humu ndani mna mizimu. Mna mzimu humu ndani bwana. Mimi nakwambia kila siku kwa humu ndani mna mizimu, unielewi bwana. Sasa mshika akasema hapana mke wangu, inabidi tuweze kuongea. Hebu akasema ah, mizimu imetokea wapi? Wewe utakuwa labda una mashetani yako umetoka nayo huko. Mbona sisi tunaishi kwa amani tu humu ndani, tuna enjoy. Wewe peke yako ndio unaona hiyo mizimu. Hiyo mizimu inatokea wapi? Wewe kaongo wewe. Tena inawezekana wewe ndio unayenichukia humu ndani, maana mimi sikupendi hata kidogo. Hebu tulia mpenzi wangu bwana. Nishakwambia wewe ni mtoto, aweza kafanya hivyo unavyofikiria wewe. Na basi naomba niende nikachukua hata funguo niweze kufanya niweze kukusindikiza. Aisee uweze amini kwamba mshikaji alienda kuchukua funguo ya gari ili aje afanye aje amsindikize bidada bwana. Mshikaji tu alivyoondoka, hebu akamwambia mama, please naomba tuweze kuachana na kakaangu. Kikweli mimi sikupendi hata kidogo bwana. Kakaangu mimi hakufai wewe hata kidogo bwana. Wewe mtu gani unakuwa tu una makelele makelele kudadeki? Wewe ulifikiri mimi nimefurahia siku zile? Tunaongea na simu kudadeki mkalikalisha mimi na njadi saa 8 usiku. Kisa tu unaongea na simu sijui mfanya biashara. Hivyo unafikiri ukiendelea kukaa hapa si mimi nitakuwa na maisha magumu kweli? Kwa mimi sijapenda hata kidogo bwana, mimi sijakuelewa hata kidogo, naomba mpate kuachana na kakangu. Mwanadada akashangaa akasema unasemaje wewe katoto? Akasema ndio hivyo mimi nilivyokuambia bwana. Akasema kwa hiyo ndio unayenifanyia visa? Akasema ndio mimi ndio ninayekuwa nakufanyia visa vyote. Kwa sababu sikupendi. Sawa, hamna shida. Hamna shida katoto kudadeki zako, mimi naondoka. Akasema yeye ondoka, mimi sikupendi. Ondoka na kwenye nyumba hii usije kukaa kurudi hata siku moja bwana. Sema mshikaji akawa anakuja hapa. Akasema nini tena, kuna shida gani? Akasema mimi nijua tu wako katoto kako ndo kanako nichukia mimi haka. Kananichukia mimi kadogo kako kudadeki na kameniambia kila kitu. Akasema mimi naondoka zangu bwana. Siwezi amini kwa bidada kama ameondoka kwa hasira. Hebu akasema yeye nenda tu mpuzi wewe. Ase noma sana, naambia Ebube hakuwa tayari huyu bidada aweze fanya aweze kuwa na kakake bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji tena amekuja na pisi nyingine. Hii yenye amekuja nayo aise ilikuwa ni pisi fulani hivi ya mtandaoni, ni yenyewe tu na simu yani kuingia live. Aise jamani, tap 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 tap, leo nataka niwaoneshe mpenzi wangu leo. Mshikaji akasema mambo gani jamani tena, mimi sitaki vya kwanza kuonekana onekana huko live. Akasema jamani unipendi, hebu njoo hapa. Aise moja kwa moja nilikuwa mshikaji ilibidi afanyeje aweze kukaa na bidada bwana live. Aise ni kwamba bidada ni njunje hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja kana mkatikia mauno pale mshikaji, yani akiwa Live hadi sio poa bwana. Sina uweza amini kwamba bidada siku hadi siku akanaendelea kufanya, akanaendelea kukaa zake live bwana. Lakini uweza amini kwamba Ebube leo hii alikuja kukiwasha. Akamwambia mpuzi kudadiki zako muda wote tu tap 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 tap, unatupigia kelele wengine tunashindwa hata kupata usingizi, hata kupika upiki, kufanya usafi haufanyi usafi. Cheki humu ndani mlivyo mchafu, baada ya kufanya usafi umekaa eti tap tap share live kudadeki zako wewe. Mimi sijapenda hata kidogo. Sasa naomba uniache, naomba uniache, mimi ni mpenzi wa kakako tena, na ukiendelea kunizingua hivi nitamwambia kakako kuwa wewe unanifanyia mambo ya ajabu ajabu humu ndani bwana. Nikwambia akamwambia wewe ole wako mwambie kaka kudadeki zako enda kucheshea kichapo hadi sio poa bwana. Na baada hapo nikombe Ebube akamondoka zake bwana, akamwacha bidada kana fanya anaweka zake pale simu vizuri ili aweze kufanyaje, aweze kuingia live bwana. Unaambia bidada yeye anafanyia biashara wapi? Anafanyia biashara mtandaoni bwana. Kwa moja kwa moja kana anatangaza nini? Anatangaza biashara yake. Basi bwana, siku iliyofuata kama kawaida tunamuona bidada hapa kama ameingia zake live hapa na kana endelea kupiga story na mafansi zake kama kawaida bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Ebube. Sasa uweze amini kwamba Ebube leo hii alikuja na rafiki yake bwana. Sasa uweze amini kwamba kana anapiga zao pale makelele. Bidada kana endelea na shughuli zake kama kawaida, lakini uweze amini kwamba kina Ebube walikuja kumharibia nani? Kumharibia bidada hapa. Bidada kana shangaa, vipi mbona siwaelewi? Sasa jamani nyinyi mna shida gani nyinyi? Nini mnachokifanya hapa? Nyinyi hamuoni kama mimi nipo kazini hapa? Hebu akashuka, nyoka hiyo, nyoka hiyo, nyoka hiyo hapo, piga nyoka. Kama amechukua simu ya bidada kana anapigiza chini. Nyoka hiyo tuue, tuue nyoka. Sasa jamani simu yangu hiyo nauia nyoka. I say uweze amini kwamba Ebube ni njunje kinoma noma bwana. Kama amechukua simu ya nani? Ya bidada, kana anafanyaje? Anauia zake nyoka bwana. Akasema nyoka iko wapi? Nyoka iko wapi? Akasema nyoka imeondoka. Na baada hapo ni kwamba Ebube kama ameondoka zake bwana I say. Lakini ndio hivyo ni kwamba kama amemuingiza bidada hasara hadi sio poa bwana. Kwa sababu gani? Wakati tayari ameshaharibu nini? Ameshaharibu simu yake bwana. Bidada alipiga kelele hadi sio poa bwana sasa. Na kama amemfuata Ebube pamoja na bidada hapa akamwambia mnaona amepasua simu yangu. Mnajua ile simu yangu ni ya gharama kiasi gani? Mnajua ile simu yangu ni ya gharama kiasi gani? Na kwa hichi mlichokifanya hivi naenda kumwambia kakako bwana. Naenda kumwambia kakako kwa hichi ulichokifanya. Mtoto huna adabu wewe. Kwa unabisha kuwa mjapasua simu yangu, si ndio? Kakako ndiye atakayelipa ile simu kudadeki zako wewe. Sasa unaambia bidada alikuwa amekasirika kinoma noma. Sasa nyewe wawili nyie lazima mtakiona cha moto. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Lakini Ebube pamoja na nani na huyu bidada anaenda kwa jina la Irene walikuwa na fly kinoma noma bwana. Baada ya kuona bidada wamemnyosha siku ya leo, na alikuwa anaamini kuwa alivyofanya hivi basi moja kwa moja kwa bidada atafanyaje? Ataweza kuondoka zake bwana. Basi bwana, baada ya muda tunamuona Ebube kama ametulia zake hapa, na leo hii alikuwa na jambo la kuweza kumwambia nani? Kumwambia kaka yake bwana. Sasa alikuwepo Ebube pamoja na nani? Na huyu bidada Irene bwana. Sasa unaambia huyu bidada Irene ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa Ebube bwana. Ebube amemleta hapa ndani huyu rafiki yake aje kumwombea kazi kwa huyu kaka yake bwana, ili huyu bidada aendelee kukaa hapa na moja kwa moja awe anafanya nini? Awe anafanya kazi hapa ndani bwana. Lakini mshikaji alimwambia Ebube, humu ndani unajua kabisa hamna kazi zozote. Tena nataka tena tuweze kuweka mfanyakazi. Hivi kwa nini mdogo wangu bwana? Wewe mwenyewe hizi kazi ndogo ndogo tu za hapa ndani zina unaweza kutukafanya. Akasema lakini kaka mimi huwa nachoka, ndio maana nimeleta huyu mfanyakazi aweze kunisaidia. Ni mfanyakazi mzuri kaka, na pia nitakuwa nimepata rafiki wa kuweza kuongea naye. Ungesema tu nataka rafiki mdogo wangu, lakini sio kwanza kusingizia eti sijui nitakiwa mfanyakazi. Pia Irene anaweza kufanya kazi bwana, ni binti mzuri wala hana hata shida yoyote kaka. Na ndio maana nifanyeje, nimemleta hapa ili uweze kufanya, uweze kumpa kazi yoyote ili aweze kufanya, aweze kukaa hapa na aweze kufanya hiyo kazi bwana. Sasa nilikuwa mshikaji akaa anacheka kinoma noma bwana. Sema ndio ni kwamba Ebube alikuwa anafurahisha hadi sio poa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akamfanyaje, akaa na mseti seti pale kakake, ili mradi kakake aweze kufanyaje, aweze kumkubalia huyu bidada ili aweze kukaa hapa ndani na moja kwa moja aweze kufanyaje, aanze kufanya kazi hapa ndani bwana. Mshikaji akamuuliza Irene, unaweza kupika? Basi moja kwa moja ni kwamba Irene akamwambia ndio boss, mimi najua kupika. Yaani kila kitu mimi napika bwana, hakuna kitu kinanishinda. Sasa ni kwamba bidada akaa anajioshea pale kwa yeye anajua kupika kila kitu bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ilibidi aweze kufanya, aweze kumkubalia bidada kazi bwana. Sasa ni kwamba bidada alifurahi kinoma noma. Ebube ndio usiseme bwana kwamba Ebube alimpenda nani? Alimpenda huyu mdada hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba moja kwa moja ni kwamba bidada pamoja na Ebube wakaanza kupiga usafi hapa sasa, na uweze amini kwamba ilikuwa ni furaha hadi sio poa bwana. Na Ebube kama ametokea kumpenda nani? Kama ametokea kumpenda huyu bidada bwana sasa. Na wakati wanaenda kupiga piga usafi hapa moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba mshikaji bwana sasa. Kama ameona pale anapiga usafi na Ebube alikuwa na furaha. Na mshikaji siku zote alikuwa anapenda mdogo wake aweze kuwa na nini? Aweze kuwa na furaha. Kwa chochote chenye anakihitaji Ebube basi moja kwa moja ni kwamba kakake yuko tayari kuweza kufanya, kuweza kumtimizia bwana. Ni kwamba siku hadi siku ni kwamba Ebube pamoja na nani na huyu bidada akawa anazidi kupendana kinoma noma. Na uweze amini kwamba Ebube akawa ametokea kumpenda huyu bidada hadi sio poa bwana, maana bidada alikuwa na nidhamu, alikuwa na upendo. Kwa hiyo Ebube akajikuta anampenda sana huyu bidada na kama ametamani sana bidada huyu aweze kuwa nani? Aweze kuwa wifi yake bwana. Sasa na tunaona ni time fulani hivi tunamuona Ebube hapa pamoja na mshikaji wanapata vitu fulani hivi. Sasa unaambia sasa nyumba imekuwa na furaha hadi sio poa bwana. Sasa unaambia mshikaji mambo ya kuleta leta madem saizi amepunguza. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba nyumba ilikuwa ina furaha hadi sio poa bwana. Sasa hususan Ebube ndio alikuwa na furahi hadi sio poa bwana, akimwangalia kakake pale, akimwangalia na bidada Irene. Sasa ni kwamba Ebube hapa alikuwa anaona kabisa mbona kama watu wanaendana sana bwana. Sasa naweza amini baada ya wiki moja tunamuona mshikaji leo hii alileta nani? Alimleta mgeni bwana sasa, ambaye ni huyu bidada anaenda kwa jina la Esther. Sasa na huyu bidada moja kwa moja ni nani? Ni mcha Mungu. Sasa huwezi amini kwamba kama mfika hapa anapiga zake maombi. Ebube akashangaa, kaka, leo umetuletea mchungaji tena, si mchungaji mtu wa maombi huyu.
Huyu ametokea wapi tena? Na anakuja anapiga piga tu maombi hapa. Tumemwambia sisi tuna mapepo hapa. Bidada akasema hapana bwana, kupiga maombi sio lazima kuwe na mapepo. Sasa unapigaje maombi wakati hakuna mapepo eh? Unapopiga maombi inamaanisha si hapa tuna mapepo. Akasema hapana bwana, mimi nimekuja kuangaza nuru kwenye hii nyumba. Nataka hii nyumba iwe ni nyumba yenye baraka na amani. Akasema hey, kwa umesikia hii nyumba haina baraka au umesikia kakangu mimi ana mapepo humu ndani? Mbona sikuelewelewi? Kaka, nini hichi kinachoendelea? Lakini mshikaji ilibidi amtulize, aseme hebu tulia bwana, mbona unakuwa hivyo? Asa Esther, wewe jisikie uko nyumbani bwana, hapa ndio nyumbani. Kwa hiyo kwanza leo utakuwa unaishi hapa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama mfanya ametulia zake pale na akamwambia nahitaji kinywaji, nahitaji juisi. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamwambia bube, bube nenda kamchukulie mgeni kinywaji hapa. Sasa bube akamwangalia, mgeni wa leo hatari bwana. Hata kama kando umalaya umezidisha. Leo umetuletea mcha Mungu, mcha Mungu mwenyewe cheki Biblia zilivyochakaa yani, afu unasema mcha Mungu. Mimi najua tu atakuwa kaigizaji aka sio cha Mungu wala cha nini. Sasa huku bidada anaendelea kupiga maombi hadi sio poa bwana. Sasa bube ilibidi atoke zake kwenda kufanya kuanza kuleta juisi bwana. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa ameweza kukaa zake pale. Ni kwamba mshikaji akawa ametokea kumpenda nani, kumpenda huyu bidada kutokana na tabia zake za ucha Mungu nini. Na unavyomjua mshikaji ni mzee wa mademu mademu. Kwa hiyo leo alikuwa ameopoa pisi hapa ya cheche. Wakati moja kwa moja kana kuja Ebube asi akajikwaa pale akammwagia juisi huyu bidada. Asa unaambia bidada alimwashia moto. Sasa una akili wewe mtoto? Kudariki zako unanimwagia juisi mimi? Mshikaji akasimama. Sasa jamani Esther, taratibu bwana, ni bahati mbaya. Bahati mbaya kwani unamfokea mtoto hivyo? Na huyu ni mtoto bwana. Kwa nini unakuwa unamfokea hivyo? Hebu akasema kaka hapa hamna mcha Mungu hapa. Bidada akasema kipenzi aka katoto kanaongea kana dharau sana. Kwa hiyo inabidi niweze kufanya niweze kafundisha adabu. Aka na dharau aka katoto. Haiwezekani kama nimwagia juisi pale makusudi. Nakumbuka kwa Biblia imeandikwa usimnyime mtoto kichapo pindi anapokosea. Na kwa hiyo ibidi mimi nimtembezee kichapo huyu. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, huyu ni mdogo wangu na amekumwagia ni bahati mbaya, sio makusudi. Asema kwa mshikaji akawa anamtetea nani? Akawa anamtetea Ebube bwana. Anasema na bidada alikuwa anataka aweze kumtembezea Ebube kichapo hapa kwa kuweza kummwagia juisi bwana. Sasa na mshikaji akasema wewe ni mcha Mungu, haitaki ufanye hivyo bwana. Sasa moja kwa moja kwa bidada akawa anajitetea tetea pale akasema sawa, nimekuelewa bwana. Sasa umemuelewa vipi wewe mpuzi kabisa wewe? Wewe mimi najua kabisa unaigiza tu wewe. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada akawa anapiga pale maombi. Sasa mimi cheka anapiga maombi. Kanapiga maombi aka nikaongo bwana. Mshikaji akasema Ebube tulia bwana, usiongee hivyo na watu wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu kivipi bwana? Hakuna mtu wa Mungu hapa. Aka nikaongo aka kudariki zako wewe. Subiri mimi nitakufundisha adabu wewe. Wewe unaitia mcha Mungu. Nimekuletea juisi hapa, ipige hiyo juisi. Akamwambia kaka hapa hakuna mke. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameondoka zake bwana. Bidada akasema inaonekana mtoto wako ni jeuri sana, lakini mimi nitamfundisha adabu bwana. Lazima nimpe discipline, nitamfundisha adabu. Baada hapo ni kwamba bidada akawa amechukua zake pale juisi akawa amepiga na moja kwa moja akawa amefanyaje? Akawa ametulia zake pale ili mambo mengine aweze kufanya aweze kuendelea bwana. Sasa ni kwamba mshikaji akawa anashangaa, da mambo gani tena? Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi cha jioni tunamuona bidada hapa yuko zake anapiga maombi hadi sio poa bwana. Uweze amini kwamba Ebube pamoja na bidada hapa moja kwa moja kama mfanyaje wameweza kutimba hapa. Sasa ni kwamba kama anapiga makelele hadi sio poa bwana. Bidada kana shangaa we, nini mnapiga makelele sasa? Kuna mtu huyo hapo tunamuona, si ni jini ile hapo tunaliona. Sasa bidada kana shangaa jini tena mambo gani? Akanaendelea kupiga maombi, jini lishindwe liteketea. Sasa lile pale jini lile pale lile pale jamani linakuja jini. Bidada anapiga maombi hadi sio poa bwana. Ebube kuna nakazana jini jamani ile hapo jini. Bidada kana wewe usinitanie jini. Jini liko wapi tena jamani? Alitoka nduki hadi sio poa bwana. Uweze amini kwamba bidada Esther sio mcha Mungu wala cha nini bwana. Ni kwamba alikuja tu na triki za kuweza kuwa na nani? Za kuweza kuwa na mshikaji bwana. Na Ebube moja kwa moja aliweza kulitambua hilo. Sasa ni kwamba Ebube alifly kinoma noma. Sasa nijua tu akasoka mcha Mungu kanakimbia hadi mapepo. Sasa uweze amini kwamba bidada alikuja huku wangu wangu jamani, kuna mapepo kule jamani, mimi naomba nipate kuondoka, hii nyumba yenu ina mapepo. Ina mapepo hii nyumba jamani. Naomba nipate kuondoka. Mshikaji akasema hebu tulia bwana, shida ni nini jamani? Nini tatizo sasa? Akasema jamani kuna mapepo. Kuna mapepo jamani, naomba niondoke, mimi siwezi nikakaa kwenye hii nyumba. Siwezi nikakaa kwenye hii nyumba bwana, naomba niache. Kama ni mwanamke tafuta mwanamke mwingine. Aisee uweze amini kwamba bidada alitoka nduki hadi sio poa bwana. Mshikaji akaendelea kushangaa. Mwanamke wa kwanza alisema humu ndani mna majini. Tena huyu tena anasema si mna mapepo. Hii nini kinaendelea humu ndani? Mbona sielewelewi? Basi bwana, siku iliyofuata tunamuona mshikaji anaenda zake kazini, lakini wakati huo moja kwa moja kwa bidada anatoka zake. Sasa unaambia mshikaji alishtua kinoma noma baada ya kumuona bidada Irene siku ya leo hii bwana. Sasa ni kwamba siku ya leo akawa anashangaa kama bidada Irene hivi amekuwa ni mrembo. Mbona kama Irene amekuwa ni mrembo hivi au ni macho yangu? Basi moja kwa moja kwa mshikaji akawa ameenda zake kazini bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji alivyorudi akawa anamfikiria bidada Irene bwana. Sasa wakati moja kwa moja tunamuona bidada Irene akawa ameweza kutimba hapa na moja kwa moja alikuja kumletea mshikaji nini? Chote kitu bwana. Mshikaji akamuita Irene, hebu simama mara moja niweze kuongea na wewe japo kitu kimoja hapa. Sasa vipi tunaweza tukakaa tukaongea na wewe hapa? Lakini ile sasa wewe nikae mimi chumbani kwako hapa? Siwezi kabisa, unitafune kitumbua changu. Nakujua kabisa wewe ni mtu wa minjunjo wewe. Naomba uniache bwana, mimi naondoka zangu. Sasa uweze amini kwamba Irene alimtolea nje mshikaji bwana na kama ameweza kuondoka zake. Sasa mshikaji akashangaa sasa mambo gani haya? Na uweze amini kwamba siku hadi siku mshikaji alikuwa anaendelea kufanyaje kumfuata bidada nani? Kama leo hii bidada alikuwa anapika pika hapa, moja kwa moja ni kwamba mshikaji akatimba hapa na kana fanyaje? Anamsaidia bidada bwana. Bidada kana shangaa sasa, jamani bosi, wewe ndio unataka ukate? Sasa leo nimekuja kukusaidia bwana. Sasa uweze amini kwamba Mshikaji pale kana katakata nini vitu fulani hivi amazing bwana. Na uweze amini kwamba ukaribu wa bidada pamoja na mshikaji uko unaendelea kuwa mkubwa siku hadi siku. Na tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku alikuwa anapata zao msosi hapa, lakini uweze amini kwamba bidada hapa alikuwa anamwangalia mshikaji kwa jicho la wiziwizi hapa ese, na mshikaji naye alikuwa anamwangalia bidada kwa jicho la wiziwizi. Hebu akasema ah, nimeona nye kuna kitu kinaendelea kati yenu, si ndio? Maana naona hilo jicho kama la wiziwizi, mnaangaliana mnatamaniana hivi. Mshikaji akasema hebu kula chakula bwana, sio vizuri kuongea wakati wa kula bwana. Lakini ndio hivyo, ni kwamba mshikaji alikuwa tayari ameshamuelewa bidada na bidada naye alikuwa amemuelewa nani? Amemuelewa mshikaji. Hebu akaona tu hapa hapa kuna jambo linaendelea. Na basi bwana, tuone kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada hapa kama ameweza kutupia zake hapa nguo fulani hivi amazing kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba leo hiyo alikuwa na mtoko pamoja na nani? Pamoja na mshikaji bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alifurahi akasema wow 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 wow, umependeza vibaya mno bwana. Sasa unaambia bidada alitokelezea hadi sio poa bwana. Sasa ni kwamba bibi akana nyata hapa kaona akasema ah, hawa wapuzi walifikiri mimi sitaona. Mshikaji yuko anaendelea kumsifia bidada hadi sio poa bwana. Sasa lakini hata hivyo wanaendana bwana hawa, mimi nimefurahi kinoma noma. Nendeni mkatembee huko, mkija hapa mwe tayari mmeshakubaliana. Na Ibuba kama ondoka zake bwana. Sasa naweza amini kwamba siku hadi siku mshikaji pamoja na bidada ukaribu kwa unaendelea kuwa mkubwa hadi sio poa bwana. Na leo hii moja kwa moja ni kwamba mshikaji pamoja na bidada alikuwa anatoka zao bwana, anaenda zao wapi? Matembezini bwana. Na uweze amini baada ya siku kadhaa tunamuona mshikaji hapa kama mpiga zake goti na alikuwa anamvisha bidada nani? Bidada hapa Irene pete bwana. Sasa huko Ibuba anafurahi kinoma noma bwana. Sasa baada ya kumuona kakake leo hii ameweza kufikia mwafaka bwana. Sasa ni kwamba ameweza kumpata mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yake bwana, ambaye ni nani? Huyu bidada Irene bwana. Sasa ni kwamba mshikaji moja kwa moja kama amemvisha bidada pete pale na Ibube ni anapiga makofi. Na Ibube ndiye alikuwa anakitaka hichi kumuona kakake anakuwa na mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yake bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuoana na Mungu alikuja kuwasaidia akaja kuwa na watoto mchere bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.